Zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kuwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao, msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msiengage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko and block them. Alafu moja ya message wanazokuja nazo, although ni kwamba msiandamane, pia wanakuja na kuniattack mimi, sijui Mange anafanya hivi because of this, Mange anafanya hivi because of that. Ah, to the stupid. Who cares? Sababu yangu mimi ya kufanya hivi. Who cares? Sijui nimelipwa sijui na tajiri gani, sijui sababu nimefungiwa sijui account na nani, sijui kwa sababu nataka app yangu. It doesn't matter. Mimi nafanya hivi kwa sababu gani? Nyinyi kama mnataka kuwa convince wa Tanzania wasinisikilize, njooni na facts. Kwa mfano, mnawaambia lile gari la Abduli aloposti Mange akasema la Abduli, hii plate number hii ni uongo, plate number ya ukweli ni hii hapa, mimi ninayo, ukweli ni huu. Hivi ndio vitu. Hey, ile picha aloposti Mange kwamba sijui gari la Elvis, sijui nyumba ya Elvis, ile ni AI katengeneza ile picha ka edit. Hivyo ndio vitu mtawaconvince wa Tanzania. Njoo na facts. Sio Mange anafanya kwa ajili ya who cares, mimi nafanya kwa ajili gani? Nani anajali? Who cares? What matters is anawaambia Watanzania ukweli au uongo. Hicho ndio kinachomata. Hicho ndio kinata, anaongea ukweli au uongo, sio anaongea kwa sababu gani. Kila mtu duniani akifanya kitu kuna sababu anakifanya. At this point it doesn't matter mimi nafanya sababu gani, ni ukweli au ni uongo. Njooni mrefute facts. Anyway, kesho naomba tuwapotezea umbwa. Tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Nchi inakombolewa hii. Na ikishakombolewa sio wasanii. Da. Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi. Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo, wanapigania maisha yao right now. They are fighting for their lives. Kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa. Inabidi wakimbie nchi, hakuna kubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambieni, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya. Kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi, yani wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako, wewe future yako, wewe kwenda hivi. Achana.
Na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, we angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa 10.